TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Mungu ni mwema wakati wote, na nikukaribishe sana katika Swahili Gospel kufahamu vingi zaidi kutoka hapa Dodoma, Tanzania, kuhusiana na muziki wa Injili, nini hasa kinaendelea Tanzania, Dodoma. Lakini leo tuko na nani utamfahamu kupitia Swahili Gospel, na moja kwa moja ungana nami Happy Balisidia kuanzia mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki. Karibu mgeni wangu wa siku ya leo.
Asante dada Happy.
Shalom, shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima wako.
Mungu mwema.
Karibu Swahili Gospel.
Asante.
Mtazamaji wetu wa Swahili Gospel anataka kufahamu leo tunazungumza na nani Dodoma.
Okay, mimi kwa majina ninaitwa Neema Dickson, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, lakini pia mimi ni mwenyekiti wa chama cha mziki wa Injili mkoa wa Dodoma, CHAMWITA.
Hongera sana.
Ukiacha hapo, Neema pia ni mke wa mtu. Neema pia ni mama wa watoto watatu.
Hongera.
Neema pia ni mtumishi, anafanya kazi. Ukiacha na utumishi wa Mungu pia natumikia jamii.
Amena. Hongera sana. Na hongera kwa vipawa vingi ambavyo Mungu amekujalia.
Asante. Asante dada yetu.
Neema Dickson ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Wimbo upi ulimtambulisha Neema Dickson katika uimbaji?
Wimbo ulianza kunitambulisha, kuna wimbo unaitwa Mungu Unalea.
Mungu unalea.
Ndio.
Na kweli Mungu anatolea.
Kabisa, yani maisha yangu yote nikatafakari, nikaona sio mimi anayenilea ni Mungu.
Mtazamaji wetu anataka kusikia sauti original ya Neema Dickson katika Mungu Analea.
Ndio. Ndio. Okay. Kwa niwape kwa ufupi.
Kwa ufupi.
Yesu unalea, Mungu unalea, unalea, oh, oh, unalea Baba na kuamini unalea.
Hongera sana. Siku nyingine unanipa basi na mimi nakusaidia.
Asante. Haina shida.
Asante sana Madam Neema, yeye ni mtunzi na mwimbaji, au Madam Lea yeye anatunga nyimbo au anatungiwa?
Hapana, mimi ninatunga mwenyewe na kuimba, lakini pia nawatungia waimbaji wengine.
Hongera sana.
Asante.
Neema ni mama wa familia, Neema ni mtumishi kama ulivyozungumza. Ratiba yako kwa siku huwa inakuwa vipi?
Kwa siku asubuhi kwanza watoto wanaenda shule. Ni lazima nishughulike, niwaandae waende. Baada ya hapo na mimi nitajiandaa naenda kwenye kazi zangu za kila siku. Mara nyingi mida ya jioni kama kuna mkutano wa Injili, kuna kitu ambacho naona naweza nikafanya katikati ya wiki kuhusiana na Mungu, basi naenda. Lakini muda mwingi sana weekend ndio huwa nautumia kwenda kuimba kwenye makanisa, kwenye ibada hivyo. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu napenda kuimba. Yaani kuimba ni sehemu ya maisha yangu.
Amina.
Siwezi kuishi bila kuimba.
Kuimba.
Na nisipoimba mambo hayaendi.
Hongera sana. Neema katika utunzi wake wa nyimbo huwa anatazama sana vitu gani? Anasoma sana neno, anaangalia matukio, anaota ndoto, au kwako huwa inakuwaje?
Mimi napenda kusoma neno. Nikipata mstari, nikapata story ya kwenye Biblia, basi naanzia hapo. Natafuta idea kwamba sawa nimeshasoma hiki, kwenye jamii hali ikoje, kwa sababu mwimbaji, kwa maana nyingine tuseme ni wasanii, serikali inatuita hivyo, ni kwamba unatakiwa uwafikishie ujumbe jamii.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikajiangalia mimi tu neno linanitosha, natamani na wengine wapate ule ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo kupitia nyimbo basi ninawafikishia ujumbe, wengine wanafarijika, wengine wanapata mahubiri ya kuwasaidia. Kwa hiyo ni vizuri ukipata kitu kwenye Biblia alafu ukaendelea, nadhani inakuwa nzuri zaidi.
Hongera sana Madam Neema kwa kile ambacho unakifanya katika mziki wa Injili na ratiba yako ambayo umeipanga kwa jamii, kwa familia, lakini pia kumtumikia Mungu. Neema ili adumu na asimame katika kutumika kumhubiri Kristo kwa njia ya uimbaji, kuna vitu gani anavifanya kumuimarisha yeye katika huduma hii?
Amina. Ndio. Oh, ambavyo ninavifanya, kwanza ninasoma neno. Ukiacha kusoma neno ninafanya maombi pia, huwa najiombea kwa sababu kama unavyojua mwimbaji, ukishakuwa mwimbaji ni kama muda mwingine umetangaza vita. Kwa hiyo ninapenda hivyo, lakini ukiacha hivyo ninashirikiana pia na wale ninaona wanafanya vizuri, huwa napenda kupata mawazo, lakini pia kwa sababu tunalelewa na watumishi wa Mungu, wachungaji pia wananishauri. Kwa hiyo Neema mnamuona ni kwa sababu ya hayo yote yanayoendelea.
Amen.
Ndio.
Tutegemee kumuona wapi Neema? Neema ni mwimbaji.
Ndio.
Natamani Neema azungumze, atengeneze misingi yake. Tumuone wapi Neema?
Yaani kiukweli ninachotamani toka moyoni, natamani Neema awe ni mwimbaji wa kimataifa. Yaani sio kwamba niimbe tu hapa. Na hata ukiangalia nyimbo zangu sawa ninaimba Kiswahili, napenda sana kuzitafsiri kwa lugha kidogo Kiingereza ili hata aliyeko wapi akiangalia apate kitu, nisimfaidishe tu anayejua Kiswahili. Kwa hiyo ni mkakati wangu, lakini pia ninapenda kushirikiana na wale, kuna watumishi ambao huwa wanaenda nje ya nchi, wanaandaa mikutano huko nini, na wao nimekuwa wanao karibu. Ninatamani siku moja basi na mimi nifikie level fulani, nijifunze kwa wengine na mimi nifike sehemu kwa utukufu wa Mungu.
Amina.
Amina.
Na kwa jitihada unazoonyesha Mungu atafanya jambo.
Amina.
Lakini pia Neema katika huduma yake anayoifanya, inawezekana kuna watazamaji wanaotutazama kupitia Swahili Gospel, kuna watu wanaokuona kwenye mikutano, kuna watu wanaokuona ukihudumu makanisani.
Ndio. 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 Ndio.
Anatamani basi afike pale ambapo Neema amefika au zaidi. Unamwambia nini mtu kama huyo?
Ninachoweza kumwambia ni kwamba kama anania asikate tamaa, amwamini Mungu, kwa sababu wengi hawaendelei ni kutokana na wengine. Unajua, ukisha kuwa unasimama mbele za watu, kuna maneno yanaweza yakaja. Muda mwingine hata mchungaji wako ambaye ulimtegemea kutie moyo akakupa neno hayo ukaona urudi nyuma.
Akutie moyo, akusapoti.
Kwa hiyo kikubwa wasikate tamaa, wamwamini Mungu aliyewaita, atawasaidia, watafika wanapotaka.
Tunaelekea mwisho.
Ndio.
Changamoto ipi ambayo iliwahi kukupa nguvu ukasonga mbele na kusimama sasa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji?
Ndio. Changamoto ambayo niliipata kwanza, kuna kipindi mimi nilianza kuimba nikiwa niko nasoma chuo. Nilishafanya album yangu ya kwanza kabisa, nikafanya video. Nilipata sijui tuseme bahati mbaya, yule niliyekutana naye anifanyie ile kazi, kuna muda akawa ameniambia kazi yangu imepotea. Yaani fikiria nimerekodia ile album bumu la chuo, hela yote imeisha, sina hela ya nilijua nikifanya labda nitazindua angalau, lakini mambo yakawa sivyo kama nilivyotegemea.
Kaela kote kameenda, ukategemea basi katarudi. Tofauti.
Ila Mungu ni mwaminifu kwa sababu aliendelea kunitia moyo. Hilo jambo sijaweza kulisahau. Yaani na ufikirie ndo unaanza alafu yanakukuta ya hivyo. Kwa hiyo ni changamoto mojawapo ambayo nilikutana nayo.
Changamoto ya studio umekutana nayo katika safari yako ya muziki, umewahi kuwaza kuwa na studio yako binafsi?
Nimewahi kuwaza, lakini ninatamani nikaja kuwa na studio na mimi kwanza nipite nijue idea ya kupiga piga nini, yani sio nisijue kila kitu. Umeona?
Hutaki kupigwa?
Yaani kwa sababu hauwezi ukafanya kitu vizuri kama na wewe haujui, ukifahamu.
Hujakifahamu.
Kwa hiyo mimi nataka na mimi nijifunze vitu fulani, then hata kama unaweka mtu inakuwa mambo ni rahisi. Naona ni kitu kizuri. Lakini pia kwa sababu kuna waimbaji wengi, wengine ndo wanaanza hajawahi enda studio, wengine hawana uwezo. Ninatamani pia Mungu akinisaidia nije kufanya hicho kitu, niwasaidie hata hao wengine.
Mimi nikushukuru sana madam kwa muda wako, asante kwa mwitikio wako.
Asante, nashukuru.
Mungu akubariki.
Asante, Mungu akubariki pia.
Mungu aitunze huduma yako, uendelee kung'aa.
Amina, ubarikiwe pia.
Amina.
Na wewe usitukatie tamaa, endelea kuwatia moyo waimbaji.
Amina, asante.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante.
Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Swahili Gossip, umefahamu vingi sana kutoka kwake Madam Neema. Umejua kuhusiana na safari yake ya muziki wa Injili, umejua pale alipo, lakini wapi ambapo anatamani kufika kupitia kupeleka mbali muziki huu wa Injili. Shukrani za pekee kwa waongozaji wangu Leonard Sonye pamoja na Jacqueline Masawe, wao wamefanya mimi na wewe tukutane kupitia Swahili Gospel. Mpaka wakati mwingine, naitwa Happy Balisidia. Asante.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.